Anamkiss.
Ni mtoto wake. Anapenda huyu mtoto na anampenda.
Ni mtoto wake. Ni mtoto wake. Hiyo kimeonyesha kama anamkiss hivyo ni mtoto wake. Acha tuone tu venye itakuwa amemrudisha chini tena. Mshike, shika yeye. Kuja. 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 Mshike umrudisha hapa.
Usiamue kitu yote hapa.
Mimi siamui kitu yoyote.
Kitu mimi nafanya, sijui kuna leta simu tupigie tu Becky akuje, wamalizana na Becky, kama ni kumpea mtoto ampee, kama ni na Sheila pia akuje aamue.
Simple and clear.
Sheila pia akuje aamue, anaenda na babake ama anabaki.
Amos.
Hello guys, welcome back to Kitosmart KE TV, and of course mimi nasema thank you so much for your support guys since day one mpaka mahali tumefika hapa, it's because of you. Kama sio wewe tungekuwa tuko hapa, and may God bless you wherever you are watching from, ikuwe ni Africa ama Europe ama wapi ama wapi. Thank you so much for your support. Mimi naitwa Namu TV kama unijua, watu wengi walikuwa wananiuliza naitwanga nani, but finally mimi naitwa Namu TV na I'm happy today because guess what? Tulipata Sheila, but babake ako hapa pia anataka kuongea na Sheila, but tuko hapa tumsikize pia anataka kusema mambo gani. Lakini before I continue, we are here promoting your business. Advertise with us kwa namba yetu iko pale chini, ikuwe ni hoteli uko nayo, ikuwe labda ni any business, maybe hoteli, maybe shule, hospitali, ni nini ingine huwa ana advertise? Eh? Ikuwe ni shamba, like anything that you feel unataka ikuwe promoted in one way or the other, we are doing it. So namba iko pale chini 0714 15 22 08. Ukipiga hiyo namba iko pale guys, tutapokea simu yako utuelezee 1 2 3 kitu unataka tu advertise na we will appreciate for that. So namba iko pale, do that. So kitu hajafika bado, ndio namngojea kidogo. That's why unaona nime roll out kidogo, pia niongee na nyinyi. Najua mnanipenda. Kama mnanipenda mtume hata love emoji za green hapo, mwache mchezo. So Baba Sheila is here and the reason was as to why ako hapa, anataka kuongea na sisi kidogo, na tulipata Sheila, yes, but hayuko in a bad condition. So my directors mtakuja kunimaliza. So ako hapa and acha tuongee na yeye tuone anataka namna gani. So mleteni hapa. Unaingianga tu kijambazi.
Yes, vipi?
Poa sana. Leo nadhani hakuna vita. Mambo ya kutuambianga ati mkono itembee, mkono itembee. Hiyo mchezo nadhani tulimalizana. Hiyo ni mchezo ya kitoto. Baba Sheila, habari gani?
Umeanza matusi.
Sijaanza mimi matusi.
So ukiniambia mchezo ya kitoto unamaanisha nini?
Pana, si ati.
Wewe unajua mchezo ya kitoto?
Si mchezo ya kitoto. Unajua ukiambia mtu ati kama ni mkono itembee.
Swali. Swali, wewe uko na mtoto?
Eh?
Wewe uko na mtoto?
Hiyo ni siri yangu. Mimi maisha yangu weka private.
Ushaipata mtoto?
Huwezi jua.
So huwezi sema maswali ya kiutoto.
Nikikwambia utaamini. Nimekuwa mtoto na ni interact na watoto.
Nani anajua uchungu wa mtoto? Nani anajua?
Wa mama si baba.
Okay. Sawa.
Uko sawa?
Nimekuja. Niambieni kunaendaje?
Unataka kuja kufanya, umekuja kufanya?
Nimekuja kuona kama mtoto wangu amefika.
Ulikuwa sure ni mtoto wako?
Eh?
Ulikuwa sure ni mtoto wako?
Nitakuaje, nitakosaje kuwa sure?
Okay.
Na akizaliwa nilikuwa.
Hey, kuzaliwa ikuangi shida. Hata mimi bibi nakwambia tu kidogo kabla.
Kwa hivyo wewe unajua baba yake? Wewe unajua baba yake?
Sitaki si, Shida yako.
Kama unajua baba yake, mchukue, pelekea baba yake.
Shida yako unapenda vurugu tu. Yaani wewe ni mjaka?
Kama unajua baba yake, mchukue, pelekea baba yake.
Wewe ni mjaluo na sio kwa ubaya.
Because wewe unasema aje, wewe unasema aje ati wewe unajuaje venye alizaliwa? Kwani wewe ndio ulikuwa na mama yake?
Ni kupima tempa. Wewe naona unapandishanga tu tempa haraka haraka. Yaani vitu zingine tunaongea tu kidogo kidogo ushapandisha tempa.
Wewe fanya hivi. Mimi nataka kuona watoto wamefika ama bado.
Okay.
Hiyo ndio kimenileta.
Sawa sawa.
Hiyo ndio imenileta.
Okay. Mtoto wako tulimpata lakini sio sisi tuko na yeye.
Nani ako naye?
Kwa hiyo taarifa yako, sio sisi tuko na yeye.
Nani ako na yeye?
Sasa nimekuambia kuwa mpo, ashafika na shida yake anafikanga tu na yani
Ushafika? Mimi hata nimechelewa kidogo bwana. Mzee. Jambo Mr. Dickson.
Niko poa.
Mazuri.
Leo nimemwambia unaweza karibia, leo hakuna ngumi.
Mazuri, mazuri.
Sasa juzi
Leo hakuna ngumi.
Kwa hiyo unajuaje hakuna ngumi na sija
Usinipe mic, wewe ndio hapa kidogo kwa sababu sija park baiskeli yangu pale vizuri. Sasa naangalia motorbike yangu iko pale sijaiweka vizuri.
Ile nyororo inashinda imeanguka kila saa.
Na karakara. Sasa iko hivi nani baba Sheila, mimi nakublame.
Yeah.
Sisi tulitafuta Sheila juzi kama hauko.
Kivipi?
Si ni ukweli jana tukapata mtoto wako.
Yeah.
Yeah.
Na wakati tumempata sasa unasema unataka mtoto. Na mimi nakumbuka the last time ulikuja ukatupeleka mbio sana. Wakati tulikuwa kwa jamaa mrasi.
Na hata leo bado tu nitawapeleka mbio.
Sasa we anataka aje?
Kama sijamuona
Amesema anataka mtoto wake.
Mtoto wake mgani anataka?
Si amesema mimi
wote, nataka mjukuu, nataka msichana wangu.
Yaani hii kesi umeshindwa kuamua.
hapana, ndio tumeanza tu na yeye saa hii.
Kesi kwa basi haya peleka nini kwa sababu nyinyi ulizaneni, mimi nakuja hapa.
Ni nani unataka deal na wewe hapa?
Nani?
Unataka nani adeal na wewe hapa?
Sasa hii ni maswali gani mnaniuliza?
Juu mimi kama umekuja na ukali by this siwezi kukusaidia.
Mumeniita. Okay.
Kama umekuja kukali, mimi siwezi, ndaacha ukuwe na ukali alafu uende.
Okay.
Ati wewe ndio umemuita ama ni yeye?
Si ndio hadi mimi nimekuita.
Sasa sikia alisema umemuita.
Mimi sina biashara na wewe.
Wewe unataka aje? Wewe unataka aje?
Umesema unataka mtoto wako anaitwa nani?
Mmeniambia mnataka nifanye nini?
Mtoto wako anaitwa nani?
Hiyo ni swali ya kuniuliza.
Hata unajua pengine hujui mtoto wako.
Okay.
Yeah. So mtoto wako tulimpata lakini sio sisi tuko na yeye. Umeelewa?
Sasa ule mwenye ako na yeye nileteni yeye.
Yeah. Wewe umekuja kutafuta mtoto wako.
Ndio.
Mali yako lazima kwanza enda ashughulikiwe kidogo, lakini hayuko in a bad condition.
Anashughulikiwa na nini?
Hayuko in a bad condition.
Amefanyiwa nini?
Lazima unajua tulimtafuta na wewe hukukuwa available.
Amefanyiwa nini?
Sasa sisi hatuwezi kaa na huyo msichana. Tulipatia Becky.
Kwanza sikiza. Sikiza. Pana kunisungusha. Swali lenye nataka kujua ni ya? Ni mjukuu mnaongelelea ama ni msichana wangu mkubwa mnaongelelea? Hiyo ndio nataka kujua. Ni nani hayuko in good condition? Ni nani? Huyo ndio nataka kujua.
Wewe umekuja hapo ukitaka nani? Ulituambia unataka nani?
Nataka mjukuu na msichana wangu.
Sasa msichana wako ndio nakuambia aje, tulimtafuta jana usiku na tukampata.
Na ako wapi?
Lakini hatungeweza kwenda na yeye kwetu.
Mbona?
Becky alienda na huyo mtoto Sheila.
Mbona?
Yes, ni mama.
Basi mwambie aniletee. Mwambie akuje naye.
Yeye ni mama, yeye ndiye ako na mtoto.
Mwambie akuje naye. Yes, si mama ya Sheila alikufa.
Mama Sheila alikuwa, mbona hukuwahi mwambianga?
Yeye alikuwa mtu mfanyakazi.
Nani alikuwa mfanyakazi?
So ukimuita mama, mimi sijui anakuja mama kinjia gani. Sababu alimlea.
Wanasemanga mzazi ni mwenye amekulea, si mwenye amekuzaa.
Sikiza, sikiza,
Sasa wewe ulimzaa na ukaingia mitini. Sasa wewe si mzazi, wewe ni stranger.
wacha kunipanisha temba.
Wewe unapandanga temba tu kila saa. Ehe, ongea.
Niambie kile unaniambia. Amepatikana ama hajapatikana? Simbo. Na kama amepatikana ako wapi?
Okay.
This is my question.
Ndio nakuambia aje, amepatikana na sisi sio tunamleta, ako anakuja.
Na ako wapi? Bas. Ako wapi?
Na pia usitupeleke mbio sana, usitupeleke mbio sana, sawa?
Ako wapi? Ati nisiwapeleke mbio.
Usitupeleke mbio sana. Si umetaka mtoto wako? Mtoto wako.
Kitu cha kwanza, nyinyi mlijua Sheila ako wapi. Kitu cha pili, mkakuja mkaiba mtoto ya Sheila.
Wacha aongee.
Nyinyi mnanisungusha hivi vyote na mnajua ile kitu mnafanya.
Kitu ingine ya pili umesema tuliiba mtoto. Hatukuiba mtoto. Si kulikuwa na yule mama alikuwa anakufanyia kazi, sijui kama ni bibi yako, na kulikuwa na jirani na tukatoka kituona. Hiyo sio kuiba mtoto, kitu ya kwanza.
Itajulikana tu.
Hiyo sio kuiba mtoto kitu unasema tuliiba.
Itajulikana.
Wacha kutuwekelea sisi ni wezi.
Hebu nikuulize baba Sheila. Sheila sasa alipatikana na ako na mama yake. Ama Becky. Sasa Becky akasema umlipe pesa zote zenye alikuwa analea Sheila. In case ndo Sheila kukubali utasema aje?
Na zile nilikuwa natuma.
Sisi hatujui kama ulikuwa unatuma ama haukuwa unatuma.
Ulikuwa unatumia. Sasa sisi hatujui.
Yeah, sasa ikifikia hapo tutaenda hata kwa Safaricom tutafute evidence.
Lakini
Ulikuwa unatuma.
Yeah, kama mnaona sikuwa natuma pesa, tutaenda huko. Yeah. Hapo kama itafikia mahali hapo, basi hivyo ndivyo itakuwa.
ulipigia Becky.
Ulituma for how long hizo pesa?
Haya, kwenye sisi haya, okay, ukipika toto umetumia Becky pesa ngapi?
Nini?
Total tu yenye umetumia Becky ni pesa ngapi?
Total ile shida hata kwani nikituma pesa lazima nihesabu nimetuma pesa hii, nimetuma
Mtu
Ile
pesa hii, nimetuma pesa hii.
husema roughly nimemtumia maybe
roughly zinaweza kuwa kama pesa ngapi?
Mimi pesa zenye zimelewa mtoto ni mimi nilikuwa natuma.
pesa kama ngapi?
Hata kama nilikuwa natuma 500, 1000, 2000. Sio lazima uhesabu.
Sasa 2000 kwa mwezi unajua hata haiwezi shughulikia mtoto.
Unajua nimewapata na yeye na mimi sitaki kumuuliza maswali mingi sababu ya mmekuwa na yeye.
Ulikuwa unatuma 2000 kwa mwezi?
So wewe unataka kuachia huyu maneno na nyinyi mlikuwa wote.
Before ukuje hapa, ulikuwa umeambia Becky unakuja.
Nini?
Ulikuwa unaambia Becky unakujia mtoto.
Kumwambia. Hata nikaa kumwambia.
Unakujia Sheila.
Si niliwaacha mkisema mnamtafuta.
Sasa wewe sisi tunakutafutia aje? Lakini hebu nikuulize Mr. Dickson. Wewe
Mlisema ya kwamba mko mpaka mahali alikuwa anakaa. Mka track mpaka simu, sijui nikaacha mna track simu.
Haya, ukatuacha huko, sio?
Yeah. Sasa shida iko wapi? Sisi nimekujia majibu. Kama hajapatikana mniambie.
Yaani sisi, wewe ni exam, sisi tunafanya, wewe unakujia majibu. Unatusoma ukujie majibu.
Okay, nyinyi mnaingilia wapi kwa hii maneno?
Sisi
Hamjui nyinyi ndio mnanichokora nyinyi wenyewe.
tumekuchokora aje?
Mimi mule mtu mwenye nafaa ni deal na yeye ni ule mtu niliachia mtoto.
Sasa si uende.
Enda basi umtafute.
Enda. Enda umtafute.
Isimbo.
Eh.
Sasa mimi uliniachia mtoto.
Sasa wewe unatupigia sisi
Ulituachia sisi mtoto.
Swali ni moja.
Sisi tulimpata, siwezi kataa.
Unajua kuna kitu kimoja mliongea na mnafikiri nisahau.
Tuliongeaje?
Mlisema ya kwamba mlienda mpaka kwa polisi. So sijui kama mko na hiyo OB.
OB wacha Becky akuja akupee OB.
Bas. Sasa mliendaje huko? Na mlienda kufanya nini? Na nia yenu ilikuwa nini?
Kwani unashtuka?
Hiyo ndio nataka kujua.
Kwa unashtuka?
Sio kushtuka. Mlisema mlienda polisi. Sasa nataka kujua nia yenu ilikuwa nini.
Nani mujibu?
Sababu
The reason as why tulienda police station, sikiza.
umejua hakuna haja tushipishane na wewe.
Si umetaka nikupee majibu? Na nimekuambia mzee utulie kama unataka tukusaidie.
Sioni.
Ni utulie pia.
Sioni. Hapana.
Hatukuenda police station kwa sababu tulikuwa na ubaya na wewe. Umesikia? Hatukwenda police station kwa sababu tulikuwa na ubaya na wewe. Hiyo ukae ukijua. Tulienda police station kwa sababu huyo msichana mwenye mlikuwa na umeachia mtoto alidhani sisi ni wezi. Na tukaenda police station ndio kama sisi ni wezi wa mtoto tutafutwe.
Na mlikuwa mnaenda kuchukua kama nani?
Hiyo ilikuwa evidence sisi sio wezi.
Mlikuwa mnaenda kuchukua kama nani?
Sisi tulikuwa tumekuja kuchukua mtoto tupatiane mali alitoka.
Aya, niitieni huyo mwenye alikuwa anakaa na watoto wangu.
Umepata jibu yangu ya police station?
Bado.
Unataka nini ingine?
Nataka kujua huyo polisi ni mgani alipeana. Alipeana. Alipeana kabisa OB ya nyinyi kukuja kwangu kuchukua mtoto. Na mtoto nilikuwa nimeacha mahali najua.
Sisi Mtoto, sikiza, Sikiza nikuambie, hata wewe usitaki kutupanga.
Hilo tu ndio nataka kujua. Huyo tu ndio nataka kujua.
Sisi ndio tunajua kitu tunakuambia. Hata wewe kitu ya kwanza huku wewe ulikuwa umezima simu sijui ukasema unakuja after one week.
So, ukifikiria ninakupanga, wewe ndio sasa utapangwa.
Mimi niko tayari. Nipange sasa.
Wewe ndio utapangwa.
Nipange.
Sheria inakata kuwili pande na pande. So tutajua ni aje.
Ndio mimi nakuambia mzee, mtoto wako hatukwenda
Fanya hivi, nifanye hivi, wewe hatusaidiani, niitie Kiptoo mali yako.
Kiptoo
Ya, hakuna mahali tunasaidiana hata kidogo.
Kiptoo kumpata lazima kwanza tumalizane na wewe.
Sasa wewe tunazungumza nini na wewe?
Haya, wewe kaa hapo basi, juu unaona hatuwezi zungumza. Haya, tunyamaze hiyo story ishe. Si hatuwezi zungumza, tunyamaze hiyo story ishe.
Tunazungumza kuhusu nini? Tunazungumza kuhusu nini?
Tumekuambia tupatie hata roughly ya pesa umetumia mtoto ndio tujue kweli kuna msaidia.
Roughly inawahusu nini?
Kumaanisha ushughulikii mtoto.
Inawahusu nini?
Kumaanisha ushughulikii mtoto.
Basi leta ule alikuwa anashughulika na mtoto.
Haya. Tulia, anakuja.
Kwanza in fact nyinyi inaonekana hata mtoto wangu ni nyinyi, huyo mtoto mnaibaiba, mnajua penye kumeenda.
Ni sawa.
Mnajua penye kunaenda. So lazima mseme ukweli.
Haya.
Niitie Becky akuje.
Haya, ni sawa. Atakuja.
Sitaki maneno. Sitaki kelele.
Haya, haina shida, atakuja.
Sitaki ujinga.
Sisi sio ujinga.
Sitaki. Sitaki upuzi mimi. Sitaki.
Wewe umekujia mtoto.
Sitaki.
Mtoto mwenyewe hujui hata amekuwa akiendelea tangu Mimi si ati najua.
Sitaki, wewe ndio unajua. Kitu ya kwanza wewe nimekuuliza tu swali.
Unajua?
Nimekuuliza tu swali moja.
Huwezi niachia nguo ikiwa imeraruka. Alafu unakuja siku imeshonwa unaitaka.
Nimekuuliza
Hujui nimetumia process gani kushona hiyo nguo.
My friend. My friend.
Unaelewa?
Umejua hata sijui naulizana nini na wewe.
Haujui tutaulizana na wewe.
Sijui naulizana nini na wewe.
Haya. Unataka tuulizane nini?
Wewe ushai kuwa na mtoto?
Niko na mtoto. Swali lingine?
Uko na mtoto wa miaka ngapi?
Niko na mtoto wa miaka 6.
Tutajua tu ukweli mahali iko.
Namshughulikia. Si ati nimeachia, na si ati nimeachia mama yake.
Wewe niitie Kiptoo.
Pia mimi nashughulikia mtoto.
Hapana. Niitie Kiptoo.
Kiptoo anakuja, usijali, atakuja.
Kiptoo ndio anajua mambo ya mtoto. Nyinyi ndio wajanja wawili. Nyinyi ndio inafaa mniambie.
Enye kulienda.
Ati sisi ni wajanja wawili.
Hiyo polisi polisi, sijui polisi gani, sijui polisi.
Sawa, Kipto anakuja, Kipto anakuja.
Hiyo polisi mnaniambia hiyo.
Mimi Baba Shila ananitakia.
Anasema mimi na wewe ni wajanja wawili. Na anasema wewe ndio tutatoa mtoto.
Sasa Baba Shila, Unaona nani? Namu, usiamue kitu yote hapa.
Mimi siamui kitu yoyote.
Kitu mimi nafanya, sijui kuna leta simu tupigie tu Becky akuje, wamalizana na Becky, kama ni kumpea mtoto ampee, kama ni na Sheila pia akuje aamue.
Simple and clear.
Sheila pia akuje aamue, anaenda na babake ama anabaki.
Ama sikuwa mnanizungusha, mnanizungusha zungusha kama mtoto, mnanizungusha zungusha kama mtoto.
Wacha kujiingiza kwa kesi hapa. Hakuna mtu amekuzungusha, ni Becky atakuja kuamua.
Kwani mimi ni mtoto wenu?
Tafuteni simu nani?
Ah. Cheni kunisungusha hapa bwana.
Haya, tunapigia Becky sasa.
Acha wacheni kunisungusha bwana. Hapa hakuna mtoto. Ai bwana. Kwani kila siku mtakuwa mnanisungusha?
Hapa hata badala ufurahie tunakurahisishia kazi, tunakusaidia.
Mnarahisishia nani kazi?
Kazi tu ni kuweka kiburi na kifua mbele.
Niliwapea. Niliwapea. Niliwapea kazi.
Ulikuwa unajua hata mali mtoto wako?
Nani aliwapea?
Ulikuwa unajua hata mali mtoto wako?
Kuna wenye aliwapatia kazi. Kwa hizo siku nilipotea, mlikuwa mnajua nafanya nini?
So ulikuwa umeacha mtoto? So ulikuwa umewacha umeenda?
Nilikuwa nimetupa.
Hiyo ni kama kutupa. Kwani wewe ukizaa mtoto na uende si ni kama kumtupa?
Nilikuwa nimetupa.
Hata kama hakuna mtu, ni kama kumtupa.
Nilikuwa nimetupa. Okay.
Nyinyi alafu mtu Mungu akibariki Mungu akibariki mtoto amekuwa maybe president ama amekuwa na jina kubwa mahali, mnaanza kusema oh, mimi nilikuanga baba yako.
Fanya hivi, Wewe bwana. Acha kunipigia,
Oh, mimi nilikuanga. Saa hiyo ulikuwa umemtupa. Huko unaona kama ni babake.
wacha kunipigia kelele.
Mimi hata usiniambie vitu zingine. Kama wewe ni baba, wewe huwezi kuwa.
Acha kunipigia kelele.
Yes.
Wacha uwekewe kireda hapo kwa simu ya Marcus, upigie Becky. Wacha kusukumana. Anataka watoto, atalipa Becky. Utalipa Becky pesa zenye alilea nazo watoto.
Haina shida, tutaelewana. Haina shida.
Ulisema hauna kazi.
Kama hiyo maneno, kama hiyo maneno ndio mmeenda mkadiscuss.
Huyu mtu haeleweki.
Na nilisema mko na maneno hapa. Sasa hii mmeenda mmesunguka, sasa hii mmekuja mmeanza kusema ati nilipe, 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 nilipe. Sasa hiyo ndio ilikuwa mpango wenu. Mkaenda kuiba. Na sasa mmerudi, sasa mmeanza kusema ati nianze kulipa. Okay. Tutaona tu. Tutajua tu kweli mahali.
Wewe unataka, ndio tunakuuliza swali simple. Wewe unataka Sheila, si ni kweli? Sheila ameletwa hapa. Uambiwe kwa hii period yote nimekuwa nikishughulikia mtoto.
Na wewe mtoto, na wewe mtoto mdogo kwa wapi?
Nilipe. Tunaenda na kitu mdogo. Uacha kutupeleka huku unatupeleka. Kama unataka enda utafute wote mara moja basi. Toka. Hata si hata shida tumekubembeleza hapo. Kwani wewe ni nani? Tunajaribu kukusaidia lakini huoni. Wewe ni unaona vile sisi tunakaa hivi unafanya kile unataka.
Kile nafurahia.
Unafurahia nini mzee?
Kile nafurahia. Mambo yenu iko tu sawa tu.
Mzana
Nizungusheni tu. Msumeno inakata mbele na nyuma. Ni sheria. Amharakishe. Kuna maana nataka kwenda.
Tuharakisha ni kama ametupatia credit yake.
Ati muharakishe.
Sema ati tuharakishe.
Sasa una kiburi hata kama.
Nyinyi ndio mnaniweka kiburi.
Sasa na nini sasa?
Mnajua kile kitu mnafanya.
Tunajaribu kukusaidia tunakuweka kiburi.
Hello Becky.
Yes.
Habari yako?
Poa sana.
Kwa salama.
Niko poa.
Sheila anaendeleaje?
Sheila ako poa but sasa hivi kanakaa kako na stress. Kameboeka.
Wewe uko wapi sahi?
Mimi? Ndo nimefika tu kwa nyumba tu saa hii saa hii.
Okay. Tunaweza kuwa na kuhitaji kwa sababu niko hapa na mtu fulani alikuwa anataka kuongea na wewe.
Ehe.
Ya, na ningeomba ukuje na Sheila kama itawezekana.
Nikuje na Sheila?
That is kama itawezekana.
Itawezekana.
Unaweza kaa sana?
Hapana, ni motorbike tu na nafika. Ni mbali, mko far?
Nitakutumia location depending pia. Yeah, but nitakutumia tu location sahi sahi kwa hii namba. Alafu ukuje.
Okay, sawa.
Yeah. So naomba tu uharakishe hata tukiongea na kutumia tu tukiongea saa hii. Na kutumia hiyo location hapa hivi saa hii tu uweze kufika. Yeah, uko na nini? Uko na ya kulipa bike?
Hapana, sina.
Okay, acha nikutumie. Nakutumia 200. Hoping that itatosha.
I hope itatosha.
Yeah, so kindly naomba tu ukuje tu haraka haraka.
Sawa.
Aya, aya.
Aya. Sheila, tutoke Sheila, tunaitwa mahali hapa.
Haya, nimekutumia location.
Sawa.
Haya. Haya, umesikia? Amesema anakuja.
Kusikia nimesikia. Masikio imesikia. Lakini nataka tuone na macho. Kusikia si shida.
Bado unagombana.
Kusikia hata pikipiki inaweza inapita unasikia pikipiki.
Kuona
So mtu kuongea ameongea.
Ni kuona unataka kuona. Okay.
Ndio tu.
Ulisema una kazi.
Kushinda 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 mnatuambia mnaniambia ambia maneno.
Ulisema una kazi.
Sina.
Lakini nahurumia hata yani unaona hii kiburi mtu akiwa na pesa, haki ya Mungu kwa village watu wanaumia.
Bako na kiburi.
Kama hii kiburi iko hivi na hauna kazi.
Sina kiburi.
Na ukipata kazi, to be honest, huyu mtu anaumizanga watu kwa village.
Kama nikuulize, wewe unauliza watu wa kwenu, unauliza familia yako, kiburi inatokea wapi?
Ni ukweli. Ndio nakuambia venye unajaribu kutuongelesha hivi na hauna kazi, una pesa.
Kiburi inatokea wapi? Nyinyi ndio mnanizungusha.
Na siwezi kukudanganya, ukipata pesa watu wanaumia.
Nyinyi ndio mnanizungusha.
Na najua ulipata pesa ndio maana ukaacha Sheila ukaenda raha zako.
Nyinyi ndio mnanizungusha.
Juu ya hiyo kiburi ya pesa.
Nyinyi ndio mnanizungusha.
Mimi sitakuogopa, mimi na sikudanganya, siwezi nikakuogopa.
Haya, haina shida.
Kiburi yako ya pesa nilifanya ukaacha Sheila.
Wewe uliza hao wamefika wapi?
Pesa zikaisha.
Uliza hao walifika wapi?
Kila kitu inaisha, wacha kunipigia.
Sasa ziliisha saa hii.
Saa hii yako tu.
Haina shida.
Hao ni wale wenye wanachanga mtoto, pesa zao zikisha wanatupanga mtoto, si ni kweli?
Tuliacha tu.
Alafu wakisikia mtoto maybe ni president, vice president mahali, wanaanza kutokea. Nilikusomesha. Nilifanya nini?
My friend, my friend.
Hiyo ndio, hao ndio watu wa hii namna ya watu.
Sikiza, sikiza. Tusifikishane hapo.
Hapa lazima nikwambie ukweli. Lazima nikwambie ukweli.
Tusifikishane hapo.
Hii maisha ni kuambiana ukweli. Siwezi kusifu na unakosea.
Tusifikishane,
Mimi siwezi kusifu na unakosea.
tusifikishane hapo. Sasa umeanza kanyaga mahali pabaya.
Lazima nikwambie ukweli na mimi.
Ai, umeanza kanyaga mahali pabaya.
Hata mimi lakini mimi nakwambia ukweli.
Chunga sana. Chunga, chunga, chunga usipite hapo.
Mimi kaa nikupita niko tayari sasa, umetutishia sana.
Wale umeita wapigia hao simu wamefika wapi? Tafadhali, hao ndio nataka kujua wamefika wapi. Simbo. Hao ndio nataka kujua. Kwanza ile kitu inaniuma. Ni polisi mgani alipatiana authority ya kwenda kuchukua mtoto wangu mahali nimemweka?
Nimekuambia wewe shida yako ni shida yako ni kuelewa.
Hiyo tu ndio nataka. Hiyo tu, hiyo tu ndio nataka kujua.
Shida yako ni kuelewa. Nataka unielewe point yangu. Shida yako ni kuelewa. Point yangu nataka uielewe.
Hiyo tu ndio nataka kujua.
Polisi hakutupatia ruhusa ya kuchukua mtoto.
Mlienda aje?
Tulienda kwa polisi kwa sababu huyo msichana uliachia mtoto na jirani alikuwa anataka kupata assurance hatuibi mtoto.
Sasa hiyo ndio nataka kujua ukweli.
Unanielewa? So si ati polisi alisema tukujie mtoto.
Kama mlikuwa
Ilikuwa ni assurance. Sawa.
mnaendea mfanyikazi wangu, hey, sasa hapo nitajua ukweli. Sasa imefika mahali pa kujua ukweli. Ni police station gani?
Shida yako ni uelewi. Hata mtu akuelezee uelewi.
Mtoto nimemwacha vizuri, alafu nyinyi ati mnaenda kuripoti, ati mnaenda my friend, my friend.
Oh, ongea tu. Sijui Becky anaweza kuwa, sijui Becky anaweza.
We mpigie, mwambie harakishe, mwambie harakishe.
Hebu nipatie simu nipigie Becky.
Hautatuharakisha, credit ni yetu.
Nyinyi hii mchezo mnanichezea yote mnajua.
Hii credit ni yetu, si yako.
Haina shida. Nikipata kazi nitawalipa hiyo credit.
Si tungoje upate kazi kwanza ndio tulipe ndio tupate wapi?
Kazi ni hata hatujui utapata, hata hatujui utakuja kupata mwaka gani.
Si mliamua, si mmeamua sasa kujionyesha nyinyi ndio mnajua. Pia kama mmejionyesha mnataka mnajua. Basi.
Na uko tu serious.
Hello.
Unataka nilie?
Yes.
Unataka nicheke?
Umetoka?
Nilikuwa naamsha Sheila kalikuwa kamelala ndio kameamka saa hii.
Aya, nakuomba tu harakisha kidogo Becky.
Naharakisha aki oye. Si unajua sikuwa nimejua tutameet.
Lakini location si amepata location.
Yeah, nishakutumia location.
Na nimeona 200 imeingia.
Yeah, ni sawa.
Poa, nakuja aki oye.
Aya, harakisha kidogo.
Harakisha.
Hii.
Sawa.
Mimi acha nifunge viatu zangu.
Sasa unataka kupiga watu ndio unafunga viatu unaenda mbio hapo unataka kuvaa.
Na mimi acha niseme kitu moja. Unajua inafikanga mahali wanasema na sio kubaya. Wanasema ati sikiza kila mzee, ati uheshimu kila mzee, ama fuata maneno ya kila mzee. Acha nikwambie ukweli.
Sometimes ukifuata maneno ya kila mzee utapotea.
In state
Hiyo ni ukweli. Ukifuata maneno ya kila mzee utapotea.
In state
Kuna wazee wenye walikuanga hata hawaelewi maneno. Kama huyu nikifuata maneno ya huyu mimi nitapotea na si kubaya. Huwezi niambie nifuate maneno ya kila mzee alafu nataka nifuate ya huyu.
Instead what ulikuwa unasema
Siwezi.
My question, swali yangu ni nani alikwambia kuja ufuate maneno yangu?
Unamsaidia na wewe.
Nakwambia for
Nani amekuambia kuja ufuate maneno yangu? Nani?
Wa
Mnakuja kufuata maneno, mnafuata maneno. Ati huwezi fuata maneno yangu. Nani amekwambia ukuje ufuate maneno yangu?
Ah.
Yeah?
Naomba Sheila atafutiwe tu hata baba mwingine
Naomba maombi hata kama ni maombi ya mwisho wewe omba tu.
Okay. Sawa, wacha tungojee Sheila. Ah, wacha tungojee.
Sababu hii mchezo ni nyinyi mmekuwa nayo.
Ni sawa, wacha tungojee.
Hii ujanja yote hii nimeyapima, nimeangalia. Iko mpango, iko mahali.
Okay.
Lakini ukweli utajulikana.
Acha na wacha tu. Okay, wacha tungojee. Mzee, wacha tungojee Sheila. So guys, Mama Sheila. So guys, mimi nasema thank you so much for your time. Acha tungojee Mama Sheila. Nimempigia simu, nikamtumia location akasema anakuja. So wacha tumngojee kidogo juu hatuwezi jua atachukua muda gani. So wacha kwanza tu roll out kidogo and then akifika tunasha kamera zetu tunaendelea. Na huyu nimemwambia atulie kidogo, atulize mori. But before nimalize, guys, mimi nasema hivi, advertise with your business with us. Kama uko na hoteli, kama uko na shamba, apartment, kindly namba iko pale chini, tupigie, text via WhatsApp na tutafanya biashara nao. It's about growing. Walisema tunatoka from what to what? Grass to global. Oh, local to global. So make sure you advertise with us. Namba iko pale, ikuwe ni shamba, apartment ama hoteli, anything you feel, hata kama ni hospitali, yani anything that you feel unataka kuadvertise on different places, namba iko hapo, tupigie simu, to text via WhatsApp and we will appreciate for that. Thank you so much. Till we meet next time. Bye bye.